Katika mfumo wa kompyuta kila user anao uwezo wa kufika diski hizo ambazo wewe unazitumia. Kwa hiyo haijalishi uwe administrator usiwe administrator, user yoyote ana uwezo wa kufika diski ambazo unazitumia, lakini desktop yako kuifika ni kazi kidogo. Hapa tutaona namna gani mimi naifika desktop ya user fulani ambayo kuna data. Nitaingia kwenye my computer, nitaingia disk C, nitaingia users. Kwenye user nitatafuta nataka akaunti gani ingie desktop yake. Kwa hapa mimi nataka niingie desktop ya Kijiwe. Nitaingia kwenye desktop ya Kijiwe, nitaulizwa swali, nitaambia continue. Ni swali tu, lakini ukifungua utapita. Umeona nimefika hapa nilipoingia. Hii ni akaunti ya user mwingine. Nikimwambia desktop atanionyeshia disk yake, desktop yake na vitu gani. Utakuta angalia hapa imeandikwa data muhimu. Ukija kwenye desktop yangu mimi hakuna iko kitu. Mwingine ataniambia sasa siwezi kuficha hata desktop. Of course, bila shaka inawezekana. Na hapa tutatumia njia ya kuficha diski. Yani moja katika diski hizi, kwa mfano nataka nifanye diski hii iwe ni yangu tu, mtu mwingine yote asifike. Kwa hapa nitakuja nitaificha. Naificha vipi? Njoo tuangalie. Karibuni katika somo hili la kompyuta kutokea ziro mpaka uwe advanced. Hapa tunaiongelea Windows 10 Kinagaubaga, kindakindaki, nje ndani. Twende. Tambihi ni kwamba kama utaona picha ya kompyuta yako inatofautiana na ya kwangu, sio hii hapa. Yani kwa mfano nikibonyeza start iko hivi, ya kwako labda ukibonyeza start haiko hivyo, unamaanisha unatumia Windows nyingine. Tazama video ya hapo, kaimarike kule. Wewe ambaye una kompyuta yako inafanana na mimi, yani unatumia Windows hii ambayo mimi naitumia inaitwa Windows 10. Kiupesi ukitaka kuijua, right click my computer au fungua my computer, njoo kwenye this PC au my computer. Ukikuta kompyuta yako hamna kitu kinaitwa this PC, inamaanisha wewe hautumii Windows naitumia mimi. Lakini of course tufanye ndo unayo. Hapo ulipo right click, mwambie properties. Atakuonyeshia hapo unatumia Windows gani. Angalia hii kwangu imeandikwaje? Ni Windows 10 Pro. Kwa utaikuta huko imeandikwaje Windows yako. Hapa tunasoma nini? Tumesema tunasoma Windows 10. Nini maana ya Windows 10? Windows 10, ukisema Windows 10 ni nini? Au Windows ni nini? Maana somo la mwanzo Windows ni nini? Windows ni aina ya operating system au OS. Kiswahili ni aina ya nidhamu inayotumika kuendeshea kompyuta. Yaani ni nidhamu endeshi au endeshaji. Nikisema nidhamu endeshi au endeshaji, maana yake hapa endesha au endeshaji inakuwa ni kivumishi nomino kwa watu ambao wanafuatilia habari za Kiswahili. Ni nidhamu ambayo inaendeshea, inatumika kuiendesha kompyuta, yaani kama ni driver. Sasa nini maana ya nidhamu au nini maana ya operating system? Ukisikia operating system ndo nini? Ili ujue nini maana ya operating system, unatakiwa ujue kwanza kompyuta inazungumza vipi. Yaani hii kompyuta sasa hivi nikibonyeza sijui Win key plus E au niki right click hapa nikamwambia refresh, itatikisa vitu. Kompyuta inaelewa vipi kama hapa sasa hivi nataka nifanye refresh? Bila shaka wewe ili uelewane na mtu, manake kuna lugha inatumika. Kwa hiyo kitendo cha mimi cha ku right click nikamwambia refresh, kompyuta ikanijibu, inamaanisha kompyuta imeelewa lugha niliyoisema. Lakini je, kompyuta inaelewa lugha hii? No. Kompyuta ina lugha yake. Lugha yake inaitwa binary language, yani lugha ambayo inaishia moja mbili, yani herufi zake au kuhesabu kwake mwisho tarakimu mbili, ambapo tarakimu ya mwanzo ni 0 na tarakimu ya mwisho ni 1, yani 0 1. Kama ilivyo kwako wewe, uone hesabu mwisho sijui 9 huko, unaanzia 0 mpaka 9 au tufanye 10 ili uelewe kiwepesi. Lakini hapo hapo nikikuandikia 1 1 1 utaniambia ni 111. Kivipi? Kwa nini usiseme ni 1 1 1? Kwa sababu kuna sheria tumejiwekea. Na kompyuta hivyo hivyo inahesabu mwisho 0 1, lakini haimaanishi kuwa ndio mwisho, kwa sababu mwingine anaweza kaniuliza swali, ukisema kompyuta inazungumza kwa mfumo wa 0 1, sasa mbona folder linafungukaje kwa 0 1 peke yake? No, sio 0 1 peke yake. Sasa na wewe unatumia mwisho 9 mahesabu yako, lakini baadaye unaandika bilioni, unaandika sijui milioni 1, unaandika sijui 800,000. Unaiandikaje 800,000 wakati mwisho wa hesabu ni 9 au 10? Kwa maana kuna sheria tumejiwekea. Ikiwa hapa itakuwa makumi, ikiwa hapa sijui mamoja, ikiwa hapa sijui makumi, ikiwa hapa sijui mamia, mpaka kwenda mbele. Na kompyuta pia imewekewa mahesabu mfano wake, ambapo ikiwa hapa itakuwa mamoja, ikiwa hapa mambili, ikiwa hapa mangapi, Inaenda hivyo. Kwa mujibu wa kompyuta inahama kila baada ya namba 2. Sisi tunahama kila baada ya namba 10. Kompyuta inahama kila baada ya namba 2. Ambapo kwa kompyuta haichange change kama ilivyokuwa sisi, kwa sababu ukitoka kwenye milioni kwenda kwenye bilioni kuna mzunguko mrefu hapo, kuna idadi kubwa. Lakini kwenye kompyuta kila grade kutoka ngazi kwenda ngazi unahama kupitia namba 2 tu, yani baada ya namba 2. Yaani kwa mfano 0 1, maana hapa nina namba ngapi? Na tarakimu 2. Kwa maana nimeishia 0 1, maana hapa na tarakimu 2. Nikija grade ya pili, nikija kwenye grade ya pili ambapo kwa sisi itakuwa ni makumi, huku inakuwa ni 2. Kwa sababu sisi tukifika moja mwisho 10 tunaanza, inaokuja ni makumi. Kwa hiyo inakuja 20, sijui 100, sijui 1000, tunaendelea mbele. Tukisema kompyuta inahesabu mwisho namba 1 au tarakimu zake ni 2 tu, ni 0 1, maana tukisema tuhesabu 1 mpaka 10 itakuwa kama ifuatavyo. Kwa hapa tuna desimali na hapa tuna binary. Nataka tuipate desimali kwenye binary inahesabika vipi? Kwa mahesabu haya ya 1 2 3. Nataka tuipate desimali binary kwenye desimali mahesabu ya 1 2 3, ambapo itakuwa ni rahisi. Kinachotakiwa tu ujue ukitoka mwisho namba ngapi ili uhame grade. Kwa grade maana yake nini? Yaani kutoka ngazi kwenda ngazi. Ndio nini? Yaani mfano kwenye mahesabu yetu sisi ya kawaida tuna makumi, tuna mamoja, tuna makumi, tuna mamia. Unatakiwa ujue muda gani unahama kutoka mamoja kwenda makumi, kutoka makumi kwenda mamia. Kwenye upande wa desimali au mahesabu yetu sisi ya kibinadamu, sisi tunahama kila tunapofika tarakimu 10. Yaani 0 mpaka 9 tuna tarakimu 10. Ili nipate 10, maana yake hapa ninahama kutoka mamoja naingia kwenye makumi, na ambapo nitachukua namba moja nitaiwekea na sifuri. Ama kwenye kompyuta na ama grade kutoka mamoja kwenda makumi inapofika namba 1, yani kutoka nikianzia sifuri nikifika namba 1 sasa nimefika 9 kwenye mahesabu ya kawaida. Kwa maana yake ili nipate namba 3 itabidi niandike 1 jumlisha 0, yani nitaandika namba 10 ili nipate namba 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilipofika namba 1 sasa nimefika 9, ambapo natakiwa niame grade. Hizo grade katika ulimwengu wa kompyuta ndio tunaita bit, au katika upande huu wa binary language ndizo zinaitwa bit. Kwa ukisikia bit 1, bit 2, bit 3, bit 16, maana yake kuna madraw 16 katika ugawanyaji wa namba. Usipate tabu na mambo hayo, utakuja kuelewa kwenye somo maalum ambalo tutaliandaa kuzungumzia kompyuta zaidi kiundani. Tupige mahesabu haya mepesi, tuumize kichwa kidogo mimi na wewe, ili baadaye nikujuze nini maana operating system. Kwa nitakuja hapa nitaandika, nitaanza kuhesabu. Madamu huku tuna namba 0 hipo, kwa maana yake nitaandika hapa 0 hipo, na kwenye moja nitaandika namba 1 hipo. Lakini kwenye namba 2 nitaandikaje kwenye upande wa binary kwenye lugha ya kompyuta? Madamu mimi sina namba 2 kwenye kompyuta, mwisho wangu mimi tarakimu 2, na mpaka hapo maana yake nishafika mwisho. Sasa sawa, kwenye mahesabu yetu tumefika hapa, nifika namba 9. Kwa maana yake nitafanya nini? Kwenye 10 nimechukua moja nikaongeza 0. Usisahau katika mahesabu ya mwanadamu hamna namba 10. Ila anachukua namba 1 anaongeza na 0 kwenye uandishi na kusudia ili tupate namba 10. Kwa hapa nitafanyaje? Kwa hapa na mimi pia nitafanya hivyo hivyo. Nitachukua moja nitaweka na 0 ili nipate namba 5, namba 2. Kwa sababu gani nifanya hivyo? Kwa sababu mwisho wa tarakimu zangu mimi ni 2, na hapa mimi nishaandika 0 na hapa ishaisha. Kwa maana ile kuja 7 nini? Maana sina namba. Kwa hiyo itabidi nifanye niunganishe namba na namba ili nipate namba mpya, ambapo kwa hapa nitaunganisha namba 1 na namba 0. Kama unavyounganisha wewe namba 1 na namba 0 ili upate namba 10 baada ya kufika namba 9. Okay, hiyo imepita, ni simple. Namba 3 itakuwaje? Namba 3 maana yake itakuwa hivi, nitaandika 1 kwenye 0 nitaiweka 1 kwa sababu ukitoka 0 inakuja nini? Inakuja 1. Kwa ni simple. Okay, kwenye nini inakuwaje? Nikifika hapa 9, maana yake hapa tayari nipo kwenye nataka, nimefika mwisho wa grade, yani nimefika kama nimefika 90, sasa nimefika 99 kwenye mhesabu wa kawaida. Maana natakiwa nihame grade, niende ngazi nyingine ili nipate namba 4. Nitaendaje ngazi nyingine? Maana yake nitachukua 0, nitachukua 1 hapa nitaiwekea 0, nitaweka pia 0 nyingine kwa sababu hapa nilikuwa kwenye makumi, sasa hivi hapa nimeingia kwenye mamia kwa sababu hii ni 9 imefika. Kwa hapa itakuwa 100. Namba 5 maana yake itakuwa rahisi. Namba 5 itakuwa nini? Itakuwa 1 0 1. Kwa nini imekuwa 1 0 1? Kwa sababu kikawaida kabla sijaihamisha hii lazima nihamishe hii. Yaani kwa mfano kwenye lugha ya kawaida kwenye mahesabu yako wewe mwanadamu utaandika kwa mfano 100. Ili nipate 101 nitafanyaje? Nitaandika 1 0 1. Alafu itakuja 1 na 2, 1 na 3 mpaka ili nibadilishe hii sifuri iwe kitu kingine natakiwa hapa iwe 9, ambapo ikifika hapa 9 Nitaandika hii namba 1 ili nipate 10. Na kwenye kompyuta hivyo hivyo. Kwa maana mimi sasa hivi hapa nimeandika 1 0 1 kwa sababu bado nipo kwenye grade 1. Nikija hapa chini nitaandika, sasa hivi nitaandika nini? Sasa hivi nitaandika 1 kwa sababu hii ni 9, kwa maana itakuwa ni 1. Alafu hii itakuwa ni 0 sababu hii si 1, kwa maana itakuwa ni 1, hii itakuwa ni 1 na hii itakuwa ni 0. Kwa hapa nitaandika 1 1 0. Ambapo kwenye 7 itakuwa hii nayo itakuwa ni 1, itachange kuwa ni 1. Haitoathiri hii kwa sababu mpaka nifike 1 ili hii change. Kwa maana hapa nitaandika 1 1 1. Hapa niko tayari kuhama grade. Maana yake hapa sasa hivi nishafika 999 katika hesabu yetu ya kawaida. Kwa maana hapa nitama niingie maelfu. Nitaandika 1 0 0 0. Nikiongeza sifuri maana yake nimeongeza biti nyingine hapo. Kwa maana inamaanisha hapa nipo katika grade mpya. Ambapo namba 9 ni simple, itakuwa 1 0 0 1. Namba 10 pia na yenyewe ni simple. Maana yake nitachange hii moja madamu ishafika 9, maana yake itakuwa 1, hii itakuwa 0. Kwa nitaandika 1 0 1 0. Hivyo hivyo unapiga hesabu mpaka mwisho. Maana kama utataka kuandika 11 sijui itakuwa ni simple pia. Utaandika tu, utaiweka hii moja, utaweka hii moja kama ilivyo kwa sababu hii sifuri maana itabadilika kwa moja. Hizo zitakuwa bado zipo kwa sababu grade yake bado haijafikia mwisho kuamua. Sasa umeandika 908, 900 sijui 980, bado hujahama mpaka ifike 999 ndio uhame uje grade nyingine. Kwa hiyo hapa nitaandika 1 1, nitaandika 1 0 1 1 ili nipate 11, ambapo kwenye 12 itakuwa vipi? Fikiria mimi na wewe. Ni simple. Manake hii sasa hivi hapa ishakuwa 9. Hii ni 9 na hii 9. Kwa maana itakuwa ni 1, hii itakuwa ni 0 2. Kwa maana nitaandika 1 1 0 0 12. 13 itakuwaje? 13 na yenyewe itakuwa hivi 1 1 0 1. Ni rahisi kwa sababu hii ndio bado haijahama, kwa maana itaanza kuchange hii kabla haija change. Kwa maana kitoka hapa inakuja 14. 14 itakuwaje? 14 itakuwa hivi. 14 itakuwa hii ishakuwa 9. Kwa maana yake hii itakuwa 1 hii. Hii itakuwa 1. Kwa maana itakuwa hii ni 1 na hii ni 1 na hii ni 1, hii itakuwa ni 0. Taandika 1 1 1 0. Ambapo 15 itakuwa hii ni 1 na hii ni 1 na zote itakuwa 1 1 kwa sababu hii itakuwa tayari inakaribia kubadilika kufika 9 sasa hivi. Itabidi inakaribia kumaliza grade. Kwa maana nitaandika 1 1 1 1. 16 nitama grade. Maana madamu imefika 1 1 1, maana ni sawa na 999 au 1000 9999. Kwa maana nikitaka niingize kwenye 16 nitapata grade gani? Nitaingia kwenye bit 5, maana hapa nitapata 10,000. Kwa mahesabu yanapigwa hivi. Mahesabu haya ya kawaida tu 1 2 mpaka 10, angalia jinsi gani yanavyoumiza kichwa. Ndio hapo akasema tuanzishe kitu kinaitwa operating system au mfumo wa kuendeshea kompyuta. Kwa hiyo operating system ndio nini? Inamaanisha hivi, inapo write hapo kwenye kompyuta imeandikwa view, huko nyuma huko hakujaandikwa view kwa sababu kompyuta haizungumzi Kiingereza. Haitumii herufi, inatumia namba peke yake. Kwa huko nyuma kuna 01 01 01 01 01 ili nipate hilo neno view. Najua kuna mtu atapata tabu kivipi? Mbona sielewi? Kiwepesi tu, baadaye tutakuja tutoe somo ambalo linahusiana na kompyuta ni nini, mwanzo mwisho, ujue historia ya kompyuta na tumewezaje kuitengeneza. Tukisema hivi ina maana hivi, ili mimi nitumie kompyuta ilibidi nijue hizo namba 01 na namna ya kuziandika ili niweze kufikia nini? Niweze kufika kutumia kompyuta. Kama ulipitia somo la internet tulipokuwa tunaongelea DNS, tulisema DNS imetengenezwa, lengo ni kutafsiri nini? Kutafsiri IP za kompyuta, kuziingiza kwenye maneno ya kibinadamu ya kawaida, majina yani kwenye majina na kinyume chake, na kuingiza majina kwenye IP au namba za kompyuta, kwa sababu kompyuta ni namba. Kila kompyuta, kila server ina namba yake, kama unavyoona namba yako ya simu. Lakini tukisema mtu msevu tu namba yake, hutaweza kumjua huyu nani, lazima uweke jina. Mwanadamu anazoea majina, anahifadhi zaidi haraka kuliko manamba. Wakatengeneza DNS, lengo lake nini? Kukusaidia wewe badala ya kuandika namba uandike jina tu. Kwa hiyo utaandika Google, ile DNS itaiambia kompyuta Google anakusudia IP fulani, kwa sababu kompyuta inahifadhi haraka namba kuliko majina. Kwa hiyo ni kinyume kinyume na sisi, tupo tofauti.
Kazi hiyo hiyo ndio kazi ya operating system. Operating system ni translator ambayo inafanya kazi ya kuitafsiria kompyuta, yani processor, nini mtumiaji anahitaji, lakini pia kukutafsiria wewe nini processor inataka. Kwa sababu kuna kipindi unafanya kitu na kuletea error, maana kompyuta inakugia ujumbe, bwana, hapo kuna kitu kimetokea sicho. Lakini ujumbe ambao unakuja kama tukiufungua kwa nyuma, itabidi tukute minamba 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 mitupu, kitu ambacho wewe huwezi ukaelewa. Kwa hiyo operating system au nidhamu endeshi au endeshaji au ya kuendeshea kompyuta inatumika kufanya nini? Inatumika kwa lengo la kukusaidia wewe kuelewana na kompyuta na kuitumia kiwepesi. Kwa maana operating system pia na yenyewe sio Windows, sio kompyuta. Ni kifaa kimewekwa kusaidiana na wewe. Kwa maana kwa mfumo huo nina uwezo na mimi kutengeneza nini? Operating system yangu, na wewe pia unaruhusiwa na kila mtu anaweza kutengeneza. Utakapofika hiyo level ya kujua lugha ya binary language. Okay. Tushajua kwa operating system kumbe ni translator. Kwa mfumo huo maana yake ma translator kuna watu wengi wanatengeneza bwana, kuna Google Translator, sijui kuna Bing Translator, sijui kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani. Kwa mfumo huo kuna mashirika mbalimbali yanatengeneza. Na huku pia hivyo hivyo operating system kuna mashirika mbalimbali. Kuna shirika linaitwa Microsoft, kuna shirika linaitwa Mac, kuna shirika linaitwa Linux, yote wanatengeneza operating system na kuna zaidi ya hayo. Lakini hayo ni makubwa zaidi. Windows ni operating system ambayo inatengenezwa na shirika la Microsoft. Lakini pia kuna Mac OS inayotengenezwa na Apple, shirika la Mac au shirika la Apple. Na mwisho kuna Linux, ni Windows ambayo inatengenezwa nani? Ni operating system ambayo inatengenezwa nani? Na Linux. Kwa maana siwezi nikaita Linux kuwa ni Windows. No. Ite operating system ya Linux. Siwezi kuita Mac OS kuwa ni Windows. No. Ite operating system ya Mac. Na uwezi ukaita Windows kuwa ni Mac. No. Ite operating system ya Windows. Kwa ni majina yanawakilisha kampuni ambazo zimetengeneza hizo translator. Na sisi hapa tunatumia mfumo wa Windows kwa sababu ndio ambayo imeenea sana kutokana na gharama zake ni nafuu, lakini pia iko open, wewe mwenyewe unajua, yani uko huru pamoja kwa uko mbele wanapoelekea, inaonekana kidogo kidogo tunaingia kwenye system, tunaweza tukaifika Mac. Inaonekana Windows anapoelekea pia ataifika Mac kwa sababu kuna vitu vimeunganishwa vingi sasa hivi vinaunganishwa na kampuni kwenye Windows, kitu ambacho watu hawakihitaji sana kwa watu ambao wanacheza na security, kwa sababu kinahatarisha data. Kwa sababu data yangu mimi ukifika wewe kama kampuni, mimi sijui utaifanyia nini. Hatujui Windows itafika wapi, lakini inaonekana wakifanya mistake, wakifanya makosa, watumiaji ambao wanapenda mambo ya security wataelekea kwenye Linux. Linux ndio Windows ya mwanzo au ndio operating system ya mwanzo ambayo ina uwezo mkubwa katika upande wa security. Najua utastuka, vitu hivyo vyote utakuja kujua huku mbele kwa nini imekuwa hivyo, lakini huo ndio uhalisia. Okay. Tumeongea sana kwenye mazungumzo. Kifupi, kila kitu kina nadharia na vitendo. Sisi tunasoma Windows kwa maana hatusome kompyuta mwanzo mwisho. Nataka kusoma kompyuta mwanzo mwisho, ingia hapo chini, jaza form, nataka nimwambie nataka nijifunze Windows au somo la computer basic au basic. Kule utajifunza kompyuta kuanzia mwanzo. Kuna sijui screen, kuna mouse, kuna keyboard. Si hapa tusome vitu, si hapa tunasoma Windows. Windows, Windows, Windows. Okay. Naitumia vipi? Maanake ukishakuja hapo unajua hata kushika mouse. Huwezi kushika mouse. Okay, usikasirike. Mouse inashikwa hivyo na hiki kifaa ndicho ambacho kinaitwa mouse. Kinafanya kazi gani? Unapokitikisa ndio hii humu ndani inatikisika. Na hiyo ya chini inaitwa keyboard ambayo ina namba namba na maherufi. Kazi yake nini? Kuandika, kama unataka kuandika kitu nje. Ndio vitu vikuu ambavyo utavitumia haraka. Na hiyo mbele yako ambayo unaonea inaitwa monitor au screen. Ni kioo ambacho kinakuonyesha wewe katika kompyuta kinatendeka nini. Yaani kwenye ulimwengu wa kompyuta kule kwenye processor kuna nini. Processor ni nini kindakindaki? Hilo ni somo lingine ambapo processor kiufupi ni mkusanyiko wa switch ambazo zinafanya kazi ya kuzimwa na kuwashwa ili wewe uone hivi vitu unavyoviona hapa ilipo. Ambapo tukasema hizo switch zinaitwa nini? Transistor. Kwa processor ni mkusanyiko wa transistor. Okay. Mwingine ananiambia sasa mimi nina uwezo wa kutengeneza processor yangu. Of course, bila shaka, kwa nini usiweze? Kwa nini watu wametengeneza? Isome vizuri transistor, piga mahesabu namna gani unaandaa mageti ili utengeneze transistor yako, kwa sababu transistor imetengenezwa au mfumo wa kompyuta tumefika kutengeneza vitu mbalimbali ndani na kuingiza sijui nini nini kwa kupitia mfumo wa mageti au malango. Malango maana yake ni wingi wa neno lango, kwa sababu lango tunasema ni nomino takuzi, lango. Nomino takuzi zote zinaingia katika ngeli ya lia. Yaani mambo ya Kiswahili tunakumbushana wenyewe kwa wenyewe. Ngeli ya lia maana yake wingi wake ni nini? Ni ma. Okay, of course tunakaribisha mwaka mpya ambapo mwaka mpya tutahakikisha Video yetu inajaa vitu kibao. Nadhani inawezekana ukajifunza Kiswahili hapa hapa na utaimarika. Okay, tushajua mouse tunashikaje na keyboard ipoje. Twende. Kwenye mouse kuna button tatu. Kuna button inaitwa click, kuna button inaitwa right click, kuna button inaitwa scroll. Kitufe cha right click kinafanya nini? Na kwa nini kimeitwa right click? Right click maana yake bonyeza kulia au bonyezo au mbonyezo wa kulia, sio utajua mwenyewe unavyoongea. Wewe si ndio mwenye lugha. Kifupi ni kubonyeza kulia. Ambapo click maana yake ni kubonyeza tu. Sasa kwa nini huku ameongeza neno kulia huku hajaweka, hajasema kubonyeza kushoto? Kwa sababu click inatumika, right click inatumika mara chache. Tunaweza tukasema mara moja tu. Unatumia right click unapotaka kuleta orodha ya sehemu husika. Yaani kwa mfano hapa nipo kwenye desktop. Nitaka niweke orodha, nilete orodha au nione orodha ya desktop, nitabonyeza right click. Basi hamna kitu kingine. Vitu vingine vyote ninavyofanya hapa nitavitumia kwa kubonyeza nini? Click. Hiyo ndo kazi pekee ya right click. Najua unaweza kufungua kupitia right click, lakini si professional kwa sababu kwanza inachukua muda mrefu. Ama click imeitwa click kwa sababu inatumika sana, kwa wamepunguza. Wangeweka tu si kubonyeza kushoto ingekuwa mzunguko. Kwa wakaona bora iwe tu kubonyeza iwe rahisi. Kwa hiyo ukikwambia click, nikikwambia click maana yake bonyeza nini? Kitufe cha kushoto au bonyeza kitufe ambacho kipo katika kidole cha shahada. Kitufe kinafanya kazi gani? Kinafanya kazi zaidi ya moja kama tulivyosema. Kazi ya mwanzo ni kuselect. Kuselect nini kwenye kompyuta? Kuselect maana yake ni hivi. Unaiambia kompyuta fanya mabadiliko unayoyataka kwenye kitu fulani, kwenye kitu hiki. Kwa ili ukielezee kitu, ukiashirie kitu kwenye kompyuta utakiselect. Ambapo njia za kuselect zipo nyingi. Katika njia hizo ni kubonyeza mara moja kwenye hiko kitu. Yaani kwa mfano mimi nataka ni select hii zoom, nitabonyeza mara moja pap. Sasa hivi inahesabika nimeiselect. Ina maana kama tukisema enter maana yake ni kufungua. Sasa hivi nikibonyeza enter itaifungua hii program ya Zoom kwa sababu tayari nishaiashiria, yani nishaiambia kompyuta nataka chochote ninachokifanya sasa hivi kifanye kwenye hii program inaitwa, kifanye kwenye hii program ambayo inaitwa Zoom. Unakuta Zoom meeting inafunguka. Umeona? Kwa kazi ya mwanzo ni kuselect. Kazi ya pili tunatumia click, au hiyo click tunaitumia kufungulia, ambapo hapo tunakuja kwenye upande wa aina za click. Click ni kubonyeza. Click kuna vibonyezo zaidi ya moja. Kufungulia kivipi? Yaani kwa mfano napokuwa nime right click likaja neno labda open, nikibonyeza click nitafungua. Au kwa maelezo mepesi ni kwamba click inatumika kwenye kutekeleza amri. Yaani baada ya kuselect ni kutekeleza amri. Au kauli nyepesi ni kwamba kuselect maana yake ni kuchagua kitu. Kwa maana hata hapa kwenye open nikibonyeza click maana yake mimi nachagua option hii, chaguo hili. Kwa maana program itafunguka. Nikimwambia send ataisend, nikimwambia cut ataicut, nikimwambia copy ataicopy. Utakuja kujua kumbe nini maana ya vikokoro. Hiyo ni kazi ya click. Katika kubonyeza hiyo mouse, katika kubonyeza hizo mouse au hivyo vitufe kuna aina zaidi ya moja, ambapo kitufe cha mwanzo bonyezo lake ni moja tu pap, basi hamna zaidi ya moja. Lakini kitufe cha pili kina mabonyezo zaidi ya moja. Kuna bonyezo la kwa moja peke yake pap, ambalo linatumika kwenye kuselect kama tulivyosema, au kuchagua, yani ima kutia kivuli kitu au kuchagua. Na kuna double click pap pap. Double click yani kubonyeza mara mbili, moja mbili. Hii inatumika kwenye kufungua. Yani kwa mfano nikija hapa nikibonyeza mara mbili, moja mbili, ataifungua hii program imeandikwa Startup Dictionary. Hii ukijiuliza nini? Hii ilikuwa ni project tulianza, lengo letu tutengeneze kamusi ya Kiswahili ambayo itakuwa inazungumza ya maneno. Yaani mtu akiandika neno inamsomea. Yaani tuandikie wino. Nikimwambia sauti
Mama.
mwana anasema mama. Ila hii project ni ndefu kidogo. Baadaye kama wanafunzi wetu watafanya vizuri ambao wanatufuatilia, kama wewe unatufuatilia vizuri na tukaona umeiva, tunaweza tukakupa hiyo project uimalizie. Tuendelee. Kwa double click maana yake ni kufungua. Pia kuna kitu kinaitwa triple click. Triple click ni kubonyeza mara tatu, 1 2 3, 1 2 3. Mwingine ananiambia hamna iko kitu. Utajua mwenyewe kama ipo au hamna. Kifupi tunatumia triple click kuselect paragraph. Kama unasoma somo la Word, tutakuja huko mbele utasoma somo la Word. Kama unasoma somo la uandishi, unataka kuandika si vitabu, si vikokoro gani, jaza fomu hapo chini, mwambie nataka nijifunze somo la Word, kule utajifunza uandishi ndani ya kompyuta. Yaani unaandika vipi kupitia kompyuta. Kwenye hiyo program kuna kitu kinaitwa paragraph. Unapotaka kuselect paragraph utabonyeza nini?
Mara tatu, moja, mbili, tatu. Paragraph yote itaselektiwa. Kama unahitaji kuitia kivuli ili ubadilishe maneno, kwa mfano ubadilishe rangi ya maneno, kwa sababu kuselect paragraph haihitajiki wewe utie kivuli yote, ni kitendo cha kuweka mouse ndani ya paragraph. Twende, ila kama nataka nibadilishe rangi ya herufi lazima nitaselect paragraph yote. Kwa hapo nitabonyeza mara tatu, moja, mbili, tatu. Nzuri sana. Tumesema click tunatumia ima kuselect au kuchagua, lakini pia click muda mwingine inatumika nini? Inatumika kufungua moja kwa moja kwenye nini? Kama iko kitu ambacho unataka umekibonyezea mara moja, kama iko kitu ambacho kipo mbele yako kina link, ndio nini? Yaani kwa mfano sehemu yote kwenye kompyuta unapotembea ukakuta mouse inatembea hivyo, imekuwa kama sijui imejaa, unaona hiyo huo mraba unaona unavyotembea hapo, inamaanisha hizi sehemu zote zina linki. Ndio nini? Maana yake nikibonyeza mara moja imetosha kufungua. Sihitajiki nibonyeze mara mbili. Umeona imekubali kwa sababu pale kuna linki. Kwa sehemu yote yenye linki, na sehemu yenye linki utaijua, ima nikiweka mouse itatembea kama hivi inajaa, au itakuwa imepigwa mstari kwa chini. Kama unaingia kwenye internet ukifungua Google hivi sasa, nikimwambia test kwa mfano, nikija hapa angalia mouse ilivyo, imetengeneza mstari, inamaanisha hapa kuna linki. Imetengeneza mstari, inamaanisha hapa kuna linki. Kwa sehemu zote ambazo zina linki kama hivi, ubonyeza mwisho, yani ubonyeza wewe mara moja tu, pap, utakuta hiyo sehemu inafungua. Inafungua. Kwa maana hapo uwezo kama mara mbili pap pap, no, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwa sababu unaweza kusababisha kompyuta kuwa mzito kama kompyuta haina uwezo mkubwa. Kwa sababu hapo umetoa amri mbili mara moja. Yaani ndani ya sekunde moja umetoa amri hizo mbili. Kwa bonyeza mara moja, kwa ndio umuhimu wa kujua kitu kabla hujaanza kukitumia. Kwa hata hapo unaona hapa kuna imejaa, maana inamaanisha hapa kuna link hapo. Kwa mimi hapa sihitaji tena nifanyaje? Nibonyeze mara mbili, ni mara moja tu pap na kata, mara moja tu pap na restore down, na mara moja tu pap ninafanyaje? Ninashusha chini kitu ambacho nakihitaji. Mimi nitakuja hapa nitakata. Umeona hata hapa nimeweka kuna kumejaa. Ikija hivi inamaanisha hapa kuna link, utabonyeza mara moja pap. Kama hakuna link utabonyeza mara ngapi? Utabonyeza mara mbili ili kufungua. Tumemalizana na mouse, twende kwenye keyboard. Mimi nitaleta keyboard. Usijali nimeileta vipi, utakuja kusoma. Nimeandika OSK, keyboard nimeletewa hii hapa. Katika keyboard kuna button kibao tupo nazo hapa. Hii ni keyboard ambayo ipo hapo chini hapo, ipo chini hapo. Njoo tuiangalie inafanya kazi gani. Mimi nitafungua program ya Word, kuna program ya uandishi. Tumesema ukitaka kuibobea, jaza fomu huko chini, mwambie nataka nijifunze Word. Hii ni keyboard. Katika keyboard kuna vitufe muhimu ambavyo ina vitufe vingi, lakini sisi tutasoma baadhi ya vitufe hivi kuvijua. Mfano hapo unaona vimezidi vingine na kibao vipo vingi. Sisi tutasoma baadhi yake ili tuvione. Kitufe cha mwanzo muhimu, kuna kitufe kinaitwa enter, hiki hapa. Hiki kinaitwa enter. Enter inafanya kazi gani? Enter ni sawa na double click. Yaani inafungua kitu. Ndio nini? Yaani kwa mfano mimi hapa nikiselect pap, tulisema ili nifungue nitabonyeza nini? Double click. Kwa ili nifungue hapa nitakuja nitaiselect mara moja afu nitabonyeza enter pap. Atanifungulia hii program ambayo mimi nimeichagua. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimebonyeza enter na enter inafanya kazi kama double click. Utaikuta hii program hii hapa. Ukitaka kitufe cha enter, tuelekee kwenye kitufe cha escape. Escape ni kitufe hiki kipo upande wa kushoto juu kabisa. Kinafanya kazi gani? Utakuta kimetengwa. Escape kinafanya kazi ya kucancel, kukata dimba ambalo umelileta mbele yako. Kucancel au kukata dimba ambalo umelileta mbele yako. Yaani escape inafanya kazi sasa na close. Lakini ikifanya close hapa haitokata, kwa utaniambia kivipi? Inafanya close kama kuna windows au kuna dirisha au kuna kidimba chochote ambacho umekifungua mbele yako kimekuja hakina hii sehemu ya kukata. Kwa mfano, nikibonyeza Alt plus F4 italeta hili dimba hili. Hili ni dimba la kuzimia kompyuta. Umeona hii? Lakini nikishuka chini hili dimba nikileta tena hili dimba utakuta kuna sehemu ya cancel lakini hamna sehemu ya kuclose. Kwa mimi siwezi kuclose. Kwa dimba kama hili ili kuliclose, ili kulikata utabonyeza escape. Kwa escape kazi yake ndio hiyo, kukata. Kuna control. Control haiwezi kufanya kazi peke yake, lakini unapoiunganisha na program na vitufe vingine inafanya kazi. Kwa mfano nikibonyeza control na escape itafanya kazi ya start.
Umeona? Kwa ni kitufe ambacho hakiwezi kufanya kazi peke yake. Na uko mbele utakuja kusoma kitu kinaitwa Control S, maana yake ni kusave kitu ambacho umekifanya. Yaani mfano kwenye program kama hii, nikiongeza kitu kipya hapa, ili ni save kitu ambacho nimekiongeza, nitabonyeza nini? Control S. Utakuta program inipeleka sehemu ya kusave. Umeona? Kwa hii ndio kazi ya control ya control. Haifanyi kazi peke yake isipokuwa kama unapokuwa una combination, yani unapongeza kitufe zaidi ya kimoja. Kitufe mfano wa control ni shift. Shift nayo haifanyi kazi peke yake ila unapongeza na kitu. Kwa mfano nikibonyeza shift na herufi yoyote hapa, inamaanisha herufi itakuwa kubwa kama herufi zilikuwa ni ndogo, na itakuwa ni ndogo kama herufi zilikuwa ni kubwa. Najua utaniuliza ndo nini. Kwa mfano herufi zangu sasa hivi hapa ni ndogo ndogo tupu. Maana nikiandika hapa naandika kwa herufi ndogo. Nikitaka ziwe kubwa nitabonyeza shift kisha nitaandika. Kwa hapo itakuja herufi kubwa, lakini bila hivyo ingekuja herufi ndogo. Umeona? Kwenye laptop kuna kitufe kinaitwa FN. FN inafanya kazi gani? FN inafanya kazi ya kuruhusu combination ya kitufe fulani, ya kuruhusu shortcut fulani ifanye kazi. Shortcut ni nini? Shortcut ni kutumia kompyuta bila mouse. Yaani natumia keyboard. Kwa mfano mimi nikibonyeza Win key plus E itafungua my computer kwa keyboard, maana sina haja ya kutumia mouse. Nikibonyeza tu hivyo kompyuta itafunguka, my computer itafunguka. Hiyo inaitwa shortcut. Sasa mimi naweza kukwambia hivyo, lakini ukabonyeza Win key plus E kwa kuwa haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu unatumia laptop, kwa maana unatakiwa ubonyeze FN kwanza alafu ndo Win key plus E. Ili ifanyaje? FN kisha ndo Win key plus E. Ili ifanyaje? Ili ifungue my computer kama FN kwako imekataa. Yaani kama shortcut ya kawaida imekataa ambayo sisi tulikwambia uibonyeze inafanya kitu fulani. Nini kingine? Tumesoma somo hili kinagaubaga. Kwa hiyo usichoke, nataka uelewe. Kuna kitufe kinaitwa Alt. Kinafanya kazi gani? Kabla ya Alt kuna kitufe hapa hiki kinaitwa Win key au Windows key. Windows key maana yake ni kitufe cha Windows. Kimeitwa hivyo kwa sababu kuna logo hapo ya Windows au logo key yote moja. Yaani kitufe cha logo. Kinafanya kazi gani? Sasa na kubonyeza hapa. Hii ni sehemu inaitwa Start. Nikibonyeza maana yake inaanza matumizi ya kompyuta. Nikija hapa ndio sehemu ya kuingia na kuona mafaili yangu mbalimbali au programu na kuingia kwenye my computer. Kwa njia ndefu nitakujia hapa. Shortcut yake bonyeza hapa. Kitufe hiko. Ukibonyeza itafunguka my computer. Pia tumeona ukibonyeza Control plus Escape pia itafungua nini? Inafanya kazi kama ya Win key. Ukiona kitufe huku na huku kushoto kipo, kulia kipo, hakuna tofauti. Tofauti ni kwamba wamekurahisishia tu kwenye uandishi. Ili haina haja mkono uje huku ili bonyeze Alt, no. Huko huko ulipo kulia utabonyeza Alt kwa sababu vitufe vilivyowekwa huku na huku vinatumika sana. Kwa kitufe kinaitwa space, hii kitufe kirefu hapa, hiki kinaitwa space. Ndio nini? Yaani kuongeza masafa kama unaandika. Kwa mfano mimi nikija hapa naandika au nimeandika nataka niweke space kati ya hili neno vid au hata tuitoe space iliyokuwa hapa. Neno hapa limeungana, nataka niliwekee space, nitabonyeza hapa pap. Na kila nikibonyeza nazidisha space, umeona? Pap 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 nazidisha. Mfano wa space ni kitufe kinaitwa tab. Tab kinafanya kazi gani? Tab nao inafanya kazi ya kuongeza space, lakini ni kubwa zaidi. Pap. Umeona? Space kubwa zaidi. Lakini pia tab inafanya kazi nyingine. Tab ni kitufe hiki hiki hiki. Kazi nyingine ni nini? Kazi ya tab pia ni kuhama eneo kutoka eneo kwenda eneo lingine. Kivipi? Hii ni desktop. Hii ni taskbar. Maana yake hapa nina maeneo mawili. Nina eneo la desktop linaitwa desktop na kuna eneo linaitwa taskbar. Lakini pia hata kwenye taskbar kuna maelezo mbalimbali. Ukija hapa ni sehemu ya kawaida, vitu vyangu vinawekwa, lakini nikija huku inaitwa notification bar. Kwa maana yake notification area. Kwa maana yake notification area hii pia ni eneo. Kwa hapa nina maeneo mbalimbali. Hii ni sehemu ya search, hii pia ni eneo na hapa ni eneo. Kwa kutambaa kati ya eneo au kutoka kwenye eneo fulani kuelekea kwenye eneo lingine utatumia nini? Tab. Unaona sele. Okay. Nikwambia sasa hivi angalia mouse sasa hivi. Mouse sasa hivi kwa hapa nimeselect hiki kidude hii QQ player. Nikitumia mishale kama mouse yangu imeharibika, nina uwezo wa kutembea kwenye hizi program zote hizi. Lakini kama nataka nifike hapa nije kuifungua hii browser ya Firefox sitoweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mishale inatembea ndani ya eneo moja.
Na hapa ni maeneo mawili tofauti. Kwa ili nije kwenye eneo hili nitabonyeza tab. Kwa bonyeza tab utakuta sasa hivi mouse imekuja wapi? Hapo. Bonyeza tab tena utakuta imekuja hapo kwenye search. Bonyeza tena utakuta sasa hivi ipo huku. Bonyeza tena ipo hapo. Bonyeza tena iko hapo. Sasa hivi inatembea. Kwa sasa hivi inaweza kutembea kuifika mpaka wapi? Sasa hivi nikitumia tab inaweza kunifikisha kwenye Firefox na nikabonyeza enter ikafunguka. Caps lock ndio nini? Hiki ni kitufe ambacho kinafanya herufi zote ziwe kubwa au herufi zote ziwe ndogo kama zitakuwa ni ndogo. Kama zilikuwa ni kubwa. Mfano sasa hivi ni ndogo, nataka zote ziwe kubwa, nitabonyeza hapa. Zote kwa, yani hapo nikiandika ni kubwa tupu, hamna kuwa ndogo tena. Ama nikiachia zote ni ndogo tupu, hamna kubwa tena. Nikitaka ni herufi kubwa kwa muda nitatumia shift, usisahau. Kuna kitufe kinaitwa menu key hiki hapa, au unaweza kukiita right click key, ni right click, kiite right click. Hiki kitufe cha right click kinafanya kazi gani? Hiki ni right click sasa na kubonyeza hapa right click, refresh, njoo hapo bonyeza kwenye keyboard pap e ta refresh. Kwa mouse mbovu una keyboard peke yake, bonyeza kwa kitufe kipo. Unaweza kufanyaje? Uka refresh ukafanya unachokitaka. Unaweza kutumia kompyuta bila mouse, ambapo ni kwa kutumia keyboard. Kwa mfumo huu keyboard imejazwa vitu, ina vitu shortcut zote. Kitu chochote ambacho unaweza kukifanya kupitia keyboard kwa kupitia mouse na keyboard unaweza kukifanya kupitia keyboard peke yake. Haujui namna gani unatikisa hii mouse? Tazama video ya hapo itakufundisha namna gani unatikisa mouse kwa kupitia keyboard. Kwa hivyo ni vitufe muhimu ambavyo tumeviangalia. Nikifungua FN kuna vitufe vya ziada hapo. Hatutasoma vya msingi vyote. Kuna kitufe F5 kinafanya kazi ya kurefresh. F5 maana yake refresh. Unaona? Nime refresh kwa kupitia F5. Kuna kitufe kinaitwa F4. F4 kinafanya kazi ya kurejelea kazi ya mwisho kuifanya kwenye Word sehemu mbalimbali. Kwa mfano tuje kwenye Word. Tufanye mimi hapa nilikuwa nafuta, au tufanye mimi hapa nimecopy pap, nimecopy li neno. Nikaja hapa nikalipaste, Control V na paste. Acha nilipake rangi ili tulione. Mimi nitalipaka rangi ili pap. Okay, nitakuja hapa nitalicopy, nitalipaste hapa. Pap, nimepaste. Nataka ni paste tena. Nibonyeze Control V, nataka ni paste mara 100, nitabonyeza Control V, Control Control V, itanichelewesha. Njoo hapo bonyeza F4. Ita paste, umeona? Bonyeza F4. Ita paste. Kwa maana kila nikibonyeza F4 kwenye keyboard itaendelea kupaste. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio kazi ya mwisho kuifanya. Hiyo ni introduction. Njoo sasa tuanze somo letu. Okay. Kwanza hiyo sehemu unaiona mbele yako inaitwa desktop. Hii ni desktop na haya yanaitwa, hizi ni icons. Usichanganye, kuna desktop ni sehemu ambayo haina kitu. Yaani nikitoa hapa desktop ni hiyo. Hii sehemu ni desktop iliyokuwa nyeupe. Ama vitu ambavyo vilikuwa juu yake vile vinaitwa icon. Maana yake nikwambia right click kwenye desktop, usije uka right click hapa kwa sababu hautopata orodha ambayo inahitaji. Lazima u right click sehemu ambapo hamna kitu kwa sababu hiyo ndio desktop. Ama uki right click hapa maana yake ume right click juu ya icon. Kwa hiyo ni desktop. Na hapa hizi ni icon. Icon nini? Icon ni picha shortcut ya program fulani, ni picha za program. Au kwa maelezo ya mwanzo, icon ni kitu chochote ambacho kinawekwa hapo kwenye desktop. Haijalishi hata kama itakuwa folder. Mimi hapa nikifungua folder hii pia inahesabika ni icon kwa hapa. Kwa nikificha icon na ile folder litafanyaje? Litafichwa. Usiniambie sasa hii si folder, ili si nini? No, litafichwa. Kwa sababu vitu vinavyokaa hapa ni icon. Kwa chochote kinachokuwa hapo kinaitwa icon, iwe folder isiwe folder. Na hii sehemu ya chini inaitwa taskbar. Hii inaitwa taskbar. Kwa hapa tuna desktop, icon, taskbar. Hifadhi. Nikitaka kuficha hizo icon, right click, mwambie view show desktop icon. Utazitoa view show desktop icon, utazirudisha. Chingine. Katika kompyuta kuna mafaili ya aina mbili makuu. Kuna kitu kinaitwa file, kuna kitu kinaitwa folder. Ndio nini? Folder ni mkoba ambao unaruhusiwa kuwekea ndani yake vitu mbalimbali. Yaani mfano naweza nikachukua hiki nikakiingiza hapo. Imepotea, lakini haijapotea, ipo huko. Hili inaitwa folder. Hili inaitwa folder. Hili inaitwa folder. Kinyume chake, kitu chochote ambacho hakiwezi kubeba mwenzie kinaitwa file. Faili la kawaida. Kwa hiyo tuna folder na file. Kutengeneza folder, right click, Njoo kwenye new, mwambie new folder, bonyeza folder, itakuja folder jipya. Rangi itakuwa blue ikimaanisha kuwa unaruhusiwa kuandika jina. Ukimaliza bonyeza nje pap au bonyeza enter, yote sawa. Umemaliza kufanyaje kutengeneza jina? Tufanye mimi nimeandika jina, nataka nije nirudishe, niandike tena jina lingine, nibadilishe jina. Kubadilisha jina, right click, mwambie rename. Right click kwenye hilo folder, andika rename, badilisha jina unalitaka, bonyeza pembeni, umemaliza. Nataka kulifuta, right click, mwambie delete. Delete maana yake futa. Kitu ukifuta kinaingia kwenye recycle bin. Hii sehemu inaitwa recycle bin. Hii ifungue, vitu vyote ambavyo umefuta utavikuta viko ndani. Unavihitaji, right click, mwambie restore. Atarudisha kitu ambacho umefanyaje, umekifuta kwenye sehemu ambapo kilikuwepo. Tufanye hujui kilikuwa wapi. Hapo utatumia kitu kingine, utakuja tuone huko mbele. Kuna kitu kinaitwa copy na kuna kitu kinaitwa cut. Copy ni nini? Copy maana yake chukua nuskha ya kitu ili ukaiweke sehemu nyingine, ukaiweke sehemu nyingine. Kwa mfano, nataka nichukue nuskha ya ile folder niliweke humu ndani. Hapa nitafanya copy. Tumesema kufungua utabonyeza mara mbili, kwa hapa nibonyeza mara mbili, nimefungua ile folder. Kwa sababu mimi niko ndani ya hapa, ni ndani ya folder hili. Nataka folder hili copy yake ije hapa. Right click, right click, mwambie copy. Njoo kwenye sehemu nataka kuliweka, right click, mwambie paste. Paste maana yake niweka kitu ambacho nimekikopi. Hapa nimecopy. Ukitaka okay, hiyo ni copy. Chingine kwa kitu kinaitwa cut. Cut maana yake ni move, yani chukua kabisa, chukua kwa kitu chote. Kwa ukimaliza cut, utaona folder imebadilika au iko kitu kimebadilika, kimekuwa kama kimefifia, inamaanisha kuwa kipo tayari kuondoshwa. Njoo hapa kwenye sehemu husika, mwambie sehemu unapotaka, mwambie paste ili akitoe kwa kitu kutoka hapa akiweke wapi? Akiweke kwenye hiyo sehemu ambayo mpya ambayo umehitaji. Control Z maana yake ni kurejea nyuma. Control Z maana yake rudi nyuma hatua moja. Tumesoma kompyuta, tumesoma vitufe, tumeona control nini. Ukimaliza control na kitufe Z maana yake ni kurejea nyuma. Okay, tukirudi katika somo letu la kufuta, mimi nimefuta kitu pap, nienda kwenye delete, kimeingia kwenye desktop, kimeingia kwenye recycle bin. Ikiingia kwenye recycle bin, nataka nikitoe. Kuna njia mbili. Right click kwa kitu, mwambie restore. Restore maana yake kirejeshe pale pale kilipokuwepo au kirudishe kilipokuwepo. Kama mimi sijui kilikuwa wapi, mwambie cut. Cut maana yake nini? Cut maana yake utakuwa umekichukua hapo, utaruhusiwa kwenda ukiweka unapokihitaji. Kwa hiyo nikija hapa nikamwambia paste, ataniwekea wapi? Hapa. Na nikija hapa nikamwambia paste, ataniwekea wapi? Ataniwekea humu. Hapa ndani hapa. Kama ndani ya recycle bin kuna kitu au vitu ambavyo nimeficha humu, nimefuta, sitaki mtu avione tena, yani sitaki vihifadhiwe humu, right click your recycle bin, mwambie empty recycle bin. Hapa atafuta vitu vyote vilivyokuwa ndani ya nini? Ya recycle bin. Sasa hivi ukifungua recycle bin utakuta iko empty. Yani haina kitu. Folder lolote unalifungua au program au nini, kinachofunguka hiki kinaitwa window. Na ndio maana huu mfumo wote ukaitwa ni mfumo wa Windows. Yani unatumia mfumo wa mawindo, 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 mawindo. Window maana yake ni dirisha. Kweli ni dirisha. Kila window unalolifungua linakuwa lina sehemu tatu. Ina sehemu ya close, ina sehemu ya kukuza, ina sehemu ya kushusha chini. Kwa hii ni sehemu ya close, maana yake inakata, sitaki ile folder tena. Tuanze na hii. Hii maana yake ni kuminimize. Kuminimize ni nini? Maana yake kushusha chini. Ndio nini? Tumesema hapa chini kwa sehemu inaitwa taskbar. Taskbar ni sehemu gani? Ni sehemu ambapo unapofungua kitu inakuonyeshia kuwa kuna kitu fulani kimefunguliwa. Kwa mfano hiki, vitu vyote ambavyo unaviona kama vina kimstari vya kijani, sijui vya blue, sijui rangi gani, inamaanisha vitu vimefunguliwa. Kwa hapa imefungua desktop, hii keyboard, na hapa ni program ya kurekodia, na hapa ni Firefox, na hapa sijui nini, umeona? Hizi sehemu zote zimefunguliwa. Unapofanya restore, unapofanya minimize ni kwamba unakishusha kitu kwenye picha yake. Kitu ambacho kimefunguliwa unakishusha kwenye picha yake. Yaani folder kwa mfano ile tulilishusha picha yake ni hii, ndio picha ya folder. Folder picha yake ni hii. Kwa ndio hii inafanana. Kwa unaposhusha hapa pap itakuja hapa, itakuja hapa. Na hii ni Firefox, program hii ya kuingilia internet. Kwa nikishusha itakuja hapa, itakuja hapo kwenye picha yake hii. Kwa hata hii zoom kama ningeifungua, ningeishusha ingekuja wapi? Hapo. Kwa hiyo ni inaitwa restore. Kuna kitu kina hii hapa, hii ni maximize, maana yake naitaka ili window ifunguke kwa ukubwa wa screen, yani ijae screen yote. Kama unatazama video sijui nini, utafanya hivi. Kwa hapo umekuza screen yote na kuwa folder limechukua ukubwa wa screen. Na hapa ni sehemu ya close, yani kukata. Bonyeza Bonyeza, utalikata ile folder, maana yake hautoliona tena. Shortcut ya close ni Alt plus F4. Okay, twende kwenye taskbar. Kwenye taskbar, hii taskbar unaruhusiwa kuifanyia mabadiliko. Right click, toa itiki iliyokuwa hapa. Sasa hivi unaweza kuikokota ukaileta hivi. Kukokota ni nini? Kukokota ni kitu kinaitwa drag. Drag ni nini? Drag maana yake unabonyeza click hauachi, kisha unatikisa mouse. Kwa mimi hapa nimekisa mouse kupeleka juu, nimekokota hii. Hii inaitwa kukokota. Kukokota maana yake ni kubonyeza kitu juu yake, yani kama bonyeza pap alafu siachii, kisha natembea nacho. Kwa nakuwa nimekishika. Kwa hiyo ina maana ni sawa na kushika. Kwa hapa pia naruhusiwa kuishika taskbar nikaiweka sehemu ninapohitaji, lakini kwa sharti lazima utoe lock hapa. Kwenye hii sehemu ya lock hakikisha hakuna tick. Kwa kuna tick hauruhusiwi kukokota. Unaona hapa sasa hivi nakokota hamna kinachotokea kwa sababu ni kuna lock. Lakini pia unaruhusiwa kufungua internet kupitia hapa badala ya kwenda huko mbali. Kivipi? Right click, mwambie toolbars, mwambie address. Kwa sasa hivi nikitaka kwenda Google nitaandika hapa hapa tu neno langu nalihitaji, nikimwambia test atanifungulia internet nikiwa wapi? Nikiwa hapa, sina haja kwenda huku nilipokwenda mbali. Sihitaji hali hiyo, right click. Sihitaji hali hiyo, right click, mwambie toolbar hapo hapo, toa tiki ulipoiweka. Si umeweka hapa, itoe. Pia unaruhusiwa kuweka shortcut kufungua folder kupitia hapa, ambapo unakuja hapa mwambie new toolbar, maana hapa atakuwekea, utachagua folder ambayo unataka uliweke hapo, kama ni folder, kama ni diski. Ukimwambia select folder, maana yake diski yote itakuwa imewekwa. Mfano hapa diski ya software sasa hivi iko hapa. Kwa kitu chochote ninachokihitaji kwenye diski hii nitakiona kikiwa wapi? Kikiwa hapa. Kwa nikibonyeza hapa zoom itanifungulia au nitaanza kufanya installation. Usisahau tumesema kama uhitaji right click, njoo hapo hapo, toa tiki ya sehemu ambayo umeiweka. Hivi vitu vilivyokuwa hapa unaruhusiwa kuvipangilia, kokota, weka huku, weka kule kama unavyohitaji. Lakini sio peke yake, unaruhusiwa kuvitoa. Hivi vimegandishwa hivi. Right click, mwambie unpin. Okay, tufanye mimi nime unpin, nataka nikirudishe, nafanyaje? Fungua kwa kitu ambacho umekikata. Kwa mfano hapo nikikata program hii. Right click, mwambie pin. Pin maana yake nini? Pin maana yake niwekee program katika taskbar, hata kama ikikatwa iendelee kuonekana hapa. Hiyo inaitwa pin. Faida yake nini? Faida yake ni kwamba badala ya kuja hapa kubonyeza mara mbili hiyo program, hapa mimi nitaibonyeza mara moja tu kwa sababu inakuwa katika mfumo wa linki. Unadhani unaona nikiweka mouse inabadilika, ikimaanisha kwa hapa kuna linki. Kwa hiyo nikibonyeza mara moja tu pap, hiyo kitu kitafunguka, badala ya tofauti na ingelikuja hapa ilibidi nibonyeze mara mbili nifungue. Nikibonyeza start, hii sehemu inaitwa ni hii ni start menu. Hii ni menu ya start. Kuna vitu mbalimbali vimewekwa hapa. Hizi ni sehemu za program. Unaruhusiwa kupangilia vikorokoro na unaruhusiwa kupunguza ukubwa wake. Kurename vitu, bonyeza hiyo kwenye jina unalokusudia, change unachokitaka, bonyeza change. Lakini pia unaruhusiwa kukota, shika, weka unapohitaji wewe mwenyewe. Hivi vitu viko hapa navyo vimefanywa pin kama ilivyofanyia pin hapa. Kwa hiyo sivihitaji, right click, mwambie unpin. Kama utakuwa ume unpin vitu vyote, unaruhusiwa kuifanya hii Windows kwa ndogo. Hizi zilizokuwa ndani program zako ambazo umezishusha. Kwa program zote utaziona hapa. Sijui WhatsApp, sijui zote ambazo unaziona hapa utazikuta hapa, na zingine ambazo hapo uzioni utazikuta pia ziko wapi? Ziko hapa. Hapa ni sehemu ya kuzima kompyuta yako. Nataka kuizima, njoo hapa mwambie shut down. Kompyuta haizimwi kama unavyozima redio. Njoo hapa mwambie shut down, ama kuwasha, washa kama redio. Sleep manake ni kulala. Nataka kompyuta yangu ilale ili itumie umeme mchache au umeme kidogo, yani kiasi kidogo. Au restart. Restart maana yake izime na izima alafu inajiwasha upya. Nikipanda juu kidogo, hii ni sehemu ya account yako. Utakuja tusome account ni nini. Nikija hapa nitakuta kuna kitu kinaitwa locks na sign out na kuna change account setting. Lock maana yake funga kompyuta. Nikibonyeza hapa maana yake atanitoa nje ya kompyuta, ataifunga. Na sign out maana yake nitoka nje. Kwa hapa tunapata kitu kingine kipya. Bonyeza Win key plus F4. Ukibonyeza tab inakuruhusu kuchagua vitu ndani ya hivi vitu. Au njoo hapo bonyeza mshale, utakuta kuna kitu kinaitwa switch user na kuna kitu kinaitwa sign out.
Ambapo sisi tumechukua sleep, shut down na restart. Hii ndio nini? Switch user maana yake toka nje ya account nenda kwenye account nyingine, na sign out hivyo hivyo. Ndio nini? Kompyuta yako unaweza kufungua account zaidi ya moja kama unavyoona Facebook. Kivipi? Kwa mfano, wewe una kazi zako za msingi, unataka kompyuta yako muda mwingine mwanao naye anachezea au anaingia kutumia akaunti hiyo hiyo. Unahofia anaweza akafuta vitu vya msingi. Unataka nimfungulie sehemu yeye atumie asiguse vitu vyangu. Hapo utafungua akaunti mpya. Unapofungua akaunti mpya kutoka nje ya akaunti kwenda akaunti utatumia ima switch user ima sign out. Switch user maana yake toka nje pasina kufunga kitu chochote, na sign out maana yake toka nje ukiwa umefunga vitu vyote vilivyofunguliwa ndani. Ndio nini? Yaani kwa mfano nikifungua hili folder nikamwambia switch user, atatoka nje ya akaunti, atakuwa folder litaendelea kuwa limefunguliwa. Lakini nikimwambia sign out, ili folder kwanza atalifunga alafu ndo atatoka nje. Kwa maana nyepesi ni kwamba sign out inafanana na kuzima kompyuta. Kwenye taskbar kuna sehemu mbalimbali. Hii ni sehemu ya kusearch kama unataka kutafuta kitu chochote, njoo hapa andika unachokihitaji, labda Word. Utakuta program ya Word inakuja huko juu. Na hii ni Cortana ambayo inakuruhusu kuiamrisha kompyuta iongee kupitia nini? Uzungumze nao kwa Kiingereza. Si kompyuta, si itafungua unachokihitaji. Tunaifanyaje Cortana izungumze maneno yetu sisi wenyewe? Tutaandaa hilo somo huko mbele. Na hii ni sehemu ambayo inakuruhusu kuangalia vitu gani ambavyo umefungua hivi sasa. Bonyeza, atakuonyeshea kwa sasa hivi umefungua vitu gani. Kwa anaonyesha hapo. Ni historia ya muda mrefu mpaka Desemba 24, umeona? Kwa kushuka chini hapa atakuonyesha vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya kwa muda. Kwa maana ninaweza badala ya kuja kuanza upya naweza kuja hapa nikabonyeza. Kwa mfano maana inaweza katokea labda nilifanya kazi siku fulani sisahau, nimesahau lile folder lilikuwa wapi au kile kitu nilikifungua kilikuwa kipo kwenye folder gani. Kwa nataka nikifike kiwepesi, njoo hapo bonyeza. Kwa atakufikishia ile sehemu ambayo ilikuwepo. Kiufupi hii ni sehemu ya kukuonesha wewe history ya kazi yako au matumizi yako ya kompyuta, ulikuwa umefungua nini mwanzo mpaka mwisho. Umeona? Kwa mimi sihitaji tena niende sijui wapi, sihitaji viokoro. Escape maana inatoka hiyo sehemu. Shortcut yake ni Win key plus tab. Tembea na tab kutembea katika mstari unaotaka au kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo nikihitaji hapa nikibonyeza pap ataniletea hiyo keyboard na vikorokoro vyake. Angalia, unapofungua kitu kikubwa kama hivi nyuma afu mbele yako kuna kitu kidogo kama hiki, unapokitikisa kitu kidogo ni sawa na kuminimize. Ku restore down utakuja utabonyeza tena restore down. Tufanye kuna kitu ambacho mimi sitaki mtu akione, nataka nikifiche. Right click iko kitu. Labda folder hili sitaki mtu alione, mwambie properties, mwambie hidden. Okay, hidden, weka tiki hapa, mwambie okay. Iko kitu kitapotea. Hakuna tofauti kati ya okay na apply, yote kazi moja. Ili kukuonyesha iko kitu tena, bonyeza folder lolote. Kama huna folder, bonyeza hii sehemu inaitwa Explorer. Hii ni folder au ni program ambayo inatumika kufungulia mafolder. Kwa hiyo ukibonyeza itafungua folder. Njoo kwenye view, weka tiki kwenye hidden. Utakuta folder lako limerudi. Likiwa limefifia inamaanisha hivi, kama utakuja hapo utaondosha tiki litaondoka tena. Ukitaka ulionyeshe milele daima au daima dawamu, right click, mwambie properties tena, toa tiki ulipoiweka. Kikawaida ukifungua my computer utakuta hapa kuna historia. Historia ndo nini? Yaani vitu vyote ambavyo umewahi kuifungua hivi karibuni. Mimi sitaki kuona hizi historia, nitafanyaje? Njoo hapo kwenye view, njoo kwenye option, mwambie hii sehemu ya general kwenye kick open file explorer 2, mwambie this PC, mwambie okay. Sasa hivi ukikata ukaja ukafungua hapo, itafungua kwenye nini? Disk moja kwa moja. Ukiingia kwenye view kuna setting mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa preview pane ambayo inakuonyeshea kitu ambacho umekiselect ndani yake kuna nini, ndio nini. Labda nije kwenye thumbnail, tufanye hii picha, nibadilishe muonekano wa hizi picha, labda zipo hivyo na mimi sioni vizuri, nataka nizione vizuri. Kwa nikitumia preview pane, nikiselect picha yote hapa, atanifungulia hii picha huku, ambapo pia naruhusiwa kuikuza kama ninavyohitaji. Take care. Folder lolote lile ukilifungua unaruhusiwa kulikuza hivi kwa mara moja au kuweka mouse pembeni mpaka iwe hivyo na ukalicheza nalo kama unavyohitaji mwenyewe. Kwa na hapa hivyo hivyo ukiweka mouse ikawa hivyo inamaanisha inakuruhusu kulisize, yani kuzidisha ukubwa wa kitu unachokiona. Kwa sasa picha yote hapa nikiselect itakuwa inaonekana huku, hamna haja mimi kuja kufanyaje? Kuja kuiset tena upya. Sasa Sitaki preview pane, itoe hapo hapo ulipoiweka. Kuchange ukubwa wa muonekano, control scroll. Hatujaongelea kitufe cha scroll. Scroll pattern inafanya kazi ya kushusha au kupanda juu kama vitu ni vingi zaidi. Vizuri. Preview pane hapo utaiona, utaelewa vizuri faida yake. Angalia kwa mfano hizi ni picha lakini mimi ndani sioni na sijui na change vipi muonekano. Kwa hiyo njoo hapa chague preview pane, nikiselect ataonyesha hiyo ni picha gani umeionyesha. Umeona? Nini kingine? Kuna details pane anakuonyesha maelezo ya kitu ambacho umekiselect. Umeona hapa? Ananiwekea iko sijui ukubwa sijui nini kama unavyohitaji mwenyewe. Nini kingine? Kuna navigation pane ambayo hii inahusu hizi sehemu. Kama sihitaji toa. Ikitoa tiki maana ataniondoshea hii sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha madiski viko kwa gani kama nilikuwa sivihitaji. Nikija hapa nikifungua my computer, hizi sehemu za diski kama sizihitaji nitakuja kwenye nini? Kwenye hii navigation pane. Kwa hamna sehemu ya madiski ya pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimetoa navigation pane. Na hii picha iliyokuja hapa kwa sababu nimeweka nini? Nimeweka details pane. Kwa nikija hapa nikiweka tiki tena atanionyeshia hii sehemu ya detail. Na nikija hapa nikamwambia bwana hiyo details pane sihitaji, ataiondosha. Okay. Turudi kwenye taskbar. Kwenye taskbar tumeishia hapa. Hii sehemu inaitwa notification pane na hii kidude inaitwa system tray. Yaani hapa panakuwa pana program ambazo zinafanya kazi kwa background. Sitaki program fulani ifanye kazi, right click mwambie exit. Ataifunga. Nataka program zote ambazo zinafanya kazi kimya kimya nizione, right click mwambie taskbar setting, shuka chini mwambie select hii ya mwanzo kabisa, fungua kisha zima hapa. Atakuonyesha program zote ambazo zinafanya kazi kimya kimya. Lakini hapa pia panafanya kazi gani? Achana hapa. Hapo sifanyi kitu chochote, rudi nyuma. Ukiingia hii sehemu ya pili, hii system tray, hapa inakuruhusu kuondosha baadhi ya vitu ambavyo vihitaji vionekane hapa. Kwa mfano, hapa kuna saa, mimi sitaki nione saa. Bonyeza hapa, itaondoka. Hii ina maana gani? Hii sehemu ya internet sitaki mtu ajue kama inatumia internet. Njoo hapa mwambie network. Pap. Network itakuwa imefanyaje? Imeondoka. Sitaki picha ya volume ya sauti vile vile. Sitaki sijui mambo ya lugha. Kila unachokihitaji wewe kitoe kutoka hapa. Action Center, hii sehemu ambayo anatumia ujumbe. Tuendelee. Katika settings zake hapa kuna kitu kinaitwa use peek to preview desktop. Peek ndio nini? Peek ni kidude hiki hapa. Akisema use peek inamaanisha nini? Kilivyotengenezwa hiki ni teknolojia ambayo ukiweka mouse itakuonyesha nyuma kuna nini. Lakini sasa hivi haifanyi kazi kwa sababu gani? Kwa sababu imezibwa. Kwa nikiwasha hapa nikaja nikaweka mouse utakuta folder limepotea. Sio limepotea ila limefichwa kwa muda ili nione nyuma kuna nini. Kwa nataka nitumie utaiweka, kama hutaki utaitoa. Umezima kwa nini? Kwa sababu inatumia power kubwa kama unatumia internet, kama unatumia beti ya kawaida, kwa uwashe mwenyewe. Lakini pia kompyuta muda mwingine inakuwa mzito kama baadhi ya effects nyingi ukiziweka ukiziwasha. Kwa ndio maana umezifunga ili kufanya kompyuta yako isionekane labda mzito kwa sababu ya settings zimekuwa nyingi. Taskbar unaruhusiwa kuifunga automatically ukaifanya iwe inajifunga yenyewe na kujipoteza. Kwa maana sasa hivi ukija utakuta hamna taskbar. Ili ije, shuka chini kwenye sehemu ya taskbar utaikuta taskbar imerudi. Sitaki jifiche, toa tiki sehemu. Nataka nibadilishe tarehe, right click mwambie adjust time. Kuna kitu kinaitwa time zone, manake kupitia mfumo fulani wa masaa au sisi tunaita nini? Tunapenda kutumia jina majira. Twende hivyo hivyo. Labda mimi natumia majira ya Cairo. Hapa mimi nipo Cairo. Kwa maana nitatumia Cairo. Kama uko Tanzania utakuja hapa utaambia Nairobi. Hii inahusu nini? Inahusu kuseti time automatically. Yaani muda wako kwa mfano hapo ukiwa umechange, nataka uwe automatically nijue sasa hivi ni saa ngapi. Nitatumia njia hiyo. Kwa mfano mimi hapa natumia Istanbul. Kwa mfano hapa naona muda Istanbul inaniambia sasa hivi ni saa 7, lakini saa yenyewe sio muda huo. Kwa nitakuja hapa nitaambia nitaseti muda kwa mujibu wa nyumbani kwangu. Hapa nipo Cairo, kwa nitaambia Cairo itakuja saa 6. Kwa Tanzania chagua Nairobi, yani masaa ya Afrika Mashariki. Sync kama itakuwa umechange muda lakini haujabadilika. Kwa hiyo utatumia sync ili kurejesha muda kama ulivyokuwa. Kivipi? Kwa mfano mimi naweza nikaja hapa nikamwambia bwana nisitie time Kimkono, sio automatically. Kwa nitakuja hapa nita change muda, kwa mfano nitaambia bwana sasa hivi ni saa 9. Change. Pamoja kuwa natumia time zone ya Cairo, lakini saa hapa sio sahihi. Kwa nataka nifanye iwe sahihi, mwambie sync. Utakuta amenirudishia saa ngapi? Saa 6 iliyokuwa mwanzo. Set automatically kama unataka saa iseti yenyewe. Ukitaka kuseti manual lazima uzime hii ndio akufungulia hii sehemu ya kuseti ya Darwin ya kuseti manual, ambapo hapo utakuwa na uwezo wa kuseti, kubadilisha pia tarehe na vitu mbalimbali. Unaruhusiwa kuongeza saa zaidi ya moja. Kwa mfano mimi niko hapa Cairo, nataka niongeze saa ya Tanzania, nitakuja hapa kuweka tiki, chagua saa gani unahitaji. Labda mimi nitaandika Tanzania, nataka nijue Tanzania sasa hivi ni saa ngapi. Nitakuja hapa nitaambia Nairobi kwa mfano, nitachagua Nairobi, nitaambia okay. Unaruhusiwa pia kuongeza saa nyingine, utaambia okay. Sasa hivi nikija sehemu ya saa itaonyesha saa ya Cairo saa 6 na saa Tanzania sasa hivi ni saa 7. Nataka niongeze hii sehemu ya lugha, niongeze lugha zaidi ya moja kwenye keyboard yangu. Njoo hapo kwenye language, mwambie add language. Kwa hiyo njoo hapo, bonyeza, chagua lugha ambayo unaikusudia, iweke labda hii, mwambie next. Next. Utakuta kwa kuongezea lugha hiyo baada ya kumaliza hii hapa Amharic, ni lugha ya Kiamhari, lugha ya Ethiopia hii. Kama una internet, kazi hii fanya wakati unashusha Windows. Mwambie mtu ambaye anakushushia Windows aweke lugha, aweke kwenye keyboard lugha ambayo unahitaji, kwa sababu kule lugha zote zipo. Au unganisha internet ili ushushe Windows. Ni mara chache kuhitaji internet ili kushusha Windows. Kawaida unashusha Windows bila internet. Imetokea keyboard yangu mbovu, nataka nitumie keyboard ya ndani. Njoo hapa, mwambie setting, mwambie ease, shuka chini, mwambie keyboard, mwambie use, panakuwa pamezimwa hapo, mwambie use, kwa atakuletea keyboard ya ndani. Pia kuna njia shortcut, unaweza kubonyeza shift mara 5, bonyeza shift mara kadhaa, utafika kwenye hiyo linki, fungua hiyo linki, njoo hapa, fungua keyboard ya uwasha kama unavyohitaji. Kwa hiyo nikibonyeza pap nimeifunga, pap nimeiwasha. Kuileta kwa shortcut, bonyeza Win key plus R, andika OSK enter, itakuja keyboard hapo. Nataka nipige picha eneo nililokuwepo. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kutumia print screen. Hii inaitwa print screen, inaruhusu kuchukua picha ya eneo uliopo, au njoo hapa, fungua sehemu, kisha fungua expand, kisha mwambie screen snap. Sasa hivi chora sehemu ambayo unahitaji kuchukua picha. Utakuta picha imekuja hapa na keyboard ambayo nimefanyaje ilikuwepo mbele yake. Nataka nibadilishe background ya hii sehemu, right click, mwambie personalize. Change picha yote ambayo unahitaji, utakuta picha yako ifanyaje imebadilika. Close. Nataka niweke my computer hapa sioni, njoo personalize, njoo kwenye theme, njoo kwenye desktop icons, weka tiki kwenye sehemu ya computer, mwambie okay. Utakuta this PC iko hapo. Tufanye kompyuta yangu ina sehemu mbili. Nataka nifike desktop ya kompyuta fulani. Ingia hapa, ingia kwenye disk C, ingia kwenye users, chagua user unayemkusudia. Nenda kwenye desktop yake au faili yote ambayo unataka kufika. Kwa hapo unaruhusiwa kufika kwenye faili lolote. Sijui music, sijui folder, popote pale unaweza kaingia ukachukua data zake ambazo umeziweka kwenye desktop ambazo wewe huwezi kuzifika kawaida. Ama diski zote tuna share. Nataka nibadilishe user account. Njoo hapa. Nataka niongeze user, nimuongeze mtumiaji mwingine kwenye kompyuta yangu, labda nimuongeze mwanangu. Njoo hapa, mwambie hii, bonyeza hii picha yako ambayo itakuwa ni picha account. Bonyeza, mwambie change account setting. Ikifika hapo mwambie family. Mwambie add someone. Kama una internet kutakuwa kuna maswali kama haya ambayo yatatokea hapa mbele yako. Mwambie I don't have. Mwambie tena add a user without a Microsoft account. Ya mwisho kabisa.
Andika akaunti yako unaitaka kuiweka, labda test. Kama unataka kuweka password, andika password unahitaji hapa. Kwa mimi nitaandika kwa mfano 11111. Security question ni maswali ambayo baadaye utaulizwa kama utakuwa umesahau password. Kuandika 44. Mwanzoni ilikuwa iko serious, sasa hivi wameondosha makosa. Kwa sasa hivi ukisahau password watakuuliza. Mwanzoni ilikuwa hawakuulizi. Kwa hakikisha ya maswali ambayo unajibu hapo na unakumbuka. Ni maswali matatu tu na majibu yake. Ambapo kwenye ukisahau password atakuuliza hayo maswali. Kwa atakwambia swali la mwanzo utaweka namba, swali la pili hatakwambia swali la mwanzo ilikuwa nini, no, hatakwambia tu swali la mwanzo jibu weka jibu lake, swali la pili weka jibu lake, swali la tatu weka jibu lake, ili uweze kuset password yako, kureset password yako. Mwambie next kuitengeneza account. Sasa hivi account imefanyaje? Ishatengenezwa. Kuingia kwenye account tumesema utabonyeza Alt plus F4, njoo hapo mwambie switch user, toka nje, chagua account ambayo unahitaji. Kwa mimi hapa siwezi kutoka kwa sababu nikitoka programu yangu itakuwa haiwezi kunirikodia hiyo sehemu ya nje. Tufanye account ambayo umeitengeneza uitaki, unataka kuifuta. Njoo hapa, andika control panel, andika control, itakuja hii control panel ifungue. Njoo hapa, ambie user, mwambie tena user. Hapo unaruhusiwa kuchange unachokihitaji. Kama account sio hiyo naikusudia, mwambie manage another account. Kwa mimi nataka hii, mwambie delete. Ataifuta. Kuna delete keep files, acha mafaili yake au futa yote. Chagua futa yote ili kuondosha uzito ndani ya kompyuta. Kurename sijui nini, vitu vyote utavikuta vipo huko. Account yangu haina password, nataka niweke password hivyo hivyo. Njoo hapo hapo, andika control panel, andika control panel, nenda kwenye users, users, manage another account, chagua account unayokusudia, mwambie create a password, atakupeleka sehemu ya kuandika password. Kuna kitu kimezidi kinaitwa a password hint. Hint maana yake kuweka neno ambalo litakukumbusha password yako. Kwa hiyo utaandika neno lolote. Kwa mfano mimi nimeandika 1 2 3, naweza kaandika hapa 1 3, kimaanisha 1 3 mimi nitajua kuwa ni 1 mpaka 3. Usiandike password yako yenyewe, utaumia. Kwa sababu hint inaonekana wakati umesahau password. Kwa hiyo ukiandika password yako, maana yake mtu kama atajifanya amesahau password ataoneshewa password yako. Mwisho tumalize namna gani na feature diski ili mtu asifike vitu vyangu, kwa sababu kawaida user yote anaweza kuzifika hizi diski. Nataka diski moja hapa mtu asifike isipokuwa mimi. Simple, right click this PC. Tumeona jinsi gani unaweka this PC. Kama hujajua fuatilia somo huko nyuma kwa watu ambao wamerukaruka. Mwambie manage. Katika manage mwambie disk management. Hapa atakuonyesha diski zote ambazo unazo. Feature disk unahitaji. Kwa mfano mimi hapa nataka ni feature disk ya labda hii hawa disk. Nataka ni feature. Kwa njoo hapa, right click, mwambie change drive letter. Hakikisha unachagua change. Mwambie remove, mwambie yes. Sasa hivi ukifungua my computer utakuta disk inaitwa hawa disk. Vitu vimefutwa? No, havitofutwa. Right click, mwambie change drive letter ili kuvirejesha, ili kuirejesha hiyo diski. Sasa hivi nikija nitaikuta diski ipo. Hivyo unajua kuwa kupitia hapo unaruhusiwa kuchukua space kutoka sehemu kwenda sehemu. Mfano, diski imejaa, nataka nichukue space ya hapa niingize huku. Jisajili hapo chini usome ufundi ubobee. NK Computer Training, tunataka uwe more than a professional. Unahisi kuna kitu hatujaongelea? Comment hapo chini. Umepata faida? Comment hapo chini. Video inaeleweka au haieleweki? Comment hapo chini, wasaidie wanaokuja. Asanteni.